Hii ni K News habari.
Tunaomba na sisi hapa tujengewe kituo ambacho kwa kuweka maiti kwenye zahanati yetu, tujengewe kwa kuweka maiti. Kwenda mochwari, kwenda Makandana ni mbali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, huduma za afya zinatolewa kulingana na ngazi. Tunaanzia ngazi ya zahanati, tunaenda kwenye vituo vya afya, lakini tunaenda kwenye hospitali za wilaya, tunaenda kwenye hospitali za mikoa pamoja na hospitali zingine za taifa za kikanda. Sasa kila ngazi inakuwa ina huduma ambazo zinakuwa zinatakiwa zipatikane katika ngazi hiyo. Sasa kwa upande wa mochwari, kwa miongozo iliyopo kwa sasa hivi, mochwari zinaanza kupatikana kuanzia kwenye kituo cha afya, hospitali na kwenda huko mbele. Kwa maana hiyo sasa, kwa Nzunda kwa sasa hivi kujenga zahanati naweza nikasema kwa mujibu wa mwongozo inaweza isiwezekane. Lakini kwa bahati nzuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika utangulizi na kama ambavyo umesikia tayari katika kata hii kuna kituo cha afya ambacho kiko pale Chandanto. Na sasa hivi kwenye kituo cha afya hicho tumeshaanza kutoa huduma za OPD, maabara na tunafanya ukamilishaji wa jengo la matente kwa ajili ya kuanza hizo huduma. Na baada ya hiyo phase, kwenye mipango inayokuja mbeleni, kwa vyovyote vile lazima jengo la mochwari litajengwa katika kituo cha afya cha Ndanto. Kwa hiyo kwa habari ya mochwari naomba nizungumzie kwa staili hiyo.
Ndanto oye! Mmesikia habari ya mochwari eh? Kwenye zahanati haiwezi kujengwa mochwari. Lakini bahati nzuri mna kituo cha afya ambacho wanasema kwa kwenye hatua mbalimbali za kuhakikisha kwamba wanajenga kwamba jengo la nini la mama na mtoto, nini la maternity, wanakamilisha jengo la maternity.
Tunakamilisha, linakamilisha.
Baada ya hapo wanakujenga hiyo mochwari. Na ni kweli ni jambo la msingi, ukiangalia hapa pana population kubwa, pana watu wengi.
Ndio.
Sasa mtu amepata tatizo la ndugu yake, haina maana akaanza kutoka hapa kwenda mpaka huku kule Makandana, wakati hapo ana miundombinu yote.
Ndio.
Kwa hiyo lipe uzito.
Asante.
Sawa?
Sawa.
Lipeni uzito, na mimi Wanandato hilo niachieni mimi, nibebesheni huo mzigo, nitalifuatilia hilo swala la mochwari. Ili mochwari ijengwe hapa kwenye kituo chetu cha afya. Sawa jamani Ndato? Hilo nipeni, nitalifuatilia, tutapambana na hao watu.
Hatuna maji kabisa, tunapata shida. Kata Isongole kuna watu wa maji walikuja wakaahidi kwamba tumepewa na halmashauri kuja tuweka maji kwenye kata Isongole, walifukia mabomba yanaenda saizi ni mwaka kama watatu hawajamaliza na hamna maji. Kwa hiyo ndio kero yetu.
Mwaka wa 23/24 kuna mkataba ulikuwa ushaingiwa tayari wa mradi wa maji Idweli ambao unahudumia kijiji cha Idweli na Mbeya 1. Kwa hiyo mpaka mwisho wa mwezi wa sita tulipokea fedha za awali, maana yake advance payment imeshafika milioni 85 kwa ajili ya kulipa mkandarasi ili aweze kuanza kwa ule mradi.
Mmepokea bei gani advance payment?
Milioni 85 Zipo kwenye akaunti kuu.
Mnazo. Na thamani ya kuchimba ni kisima mafani?
Hapana, tunajenga tenki, vituo na mtandao wa bomba.
Thamani ni shilingi ngapi kuchimba kujenga tenki? Na ndio mtandao
Mkataba mzima ni milioni 570.
Milioni 570.
Ndio mheshimiwa.
Mmepokea 85.
Ndio.
Lini mnaanza?
Baada ya mfumo wa serikali kufunguka, mheshimiwa.
Mwezi wa ngapi?
Huu wa 8.
Mwezi wa 8. Umesikia watu wa Isongole?
Ndio Isongole.
Mwaka wa 4 huu. Sasa hivi ni mwaka wa 3. Wa 5. Ulifunga mabomba na mengine mpaka yanaungua, hakuna maji.
Ni kweli mheshimiwa mwenyekiti, eneo la Isongole
ndio lilikuwa ni nini?
Ilikuwa ni fedha kipindi cha mwaka 2021 kwenda 22 hatukuweza kupokea fedha. Lakini kwa sasa hivi tushapokea fedha kwa ajili ya mradi wa Isongole.
Kwa hiyo wamepokea tayari pesa advance na anasema mwezi wa 8 wa 9. Maana ni mwezi wa 8 wa 9 wanaanza kujenga. Na mimi nimeshaahidi hapa nitakuja. Nitakaa siku nzima hapa, tutapita hata siku mbili, hamna shida, hapa pazuri tu. Najua nitakula mahindi, mimi ni mteja sana wa mahindi pale. Tutapiga mahindi, tutafuatilia huo mradi wa maji. Nitakuja hapa hapa hivi hivi, lakini hatutahutubia. Tutakwenda site ili tuone. Ndio maana na hapa mpaka mwezi wa 9 tarehe 20 ili niwape muda ili hao wanaoongea wakayafanye huko, na umeshaahidi mbele ya wananchi, na mimi nitakuja ili kuhakikisha kwamba nini haya yote walioahidi hapa yanatekelezwa.
Kuanzia barabara ya kwenda Halanzi imeharibika, ile korongo limechimbwa sana, lakini hakuna hata kutusaidia. Walikuja wa wilayani mara ya kwanza, tulitoa kero zetu, wakasema tutakuja, hawakuja. Wakaja tena wa pili, wakasema tutakuja, wakapiga na picha pale, hawakuonekana mpaka leo.
Wa wilayani. Ndio kero langu la kwanza hiyo.
Barabara hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, iko kwenye bajeti, ina jumla ya kilomita 7.5, na barabara hii mwaka jana ilikuwa na bajeti ambayo ilikuwa haitoshi. Ni kweli tulichonga tuta na kujenga karabati sehemu tatu, kwa hiyo hatukuweza kuweka kifusi, lakini mwaka huu tutaimalizia kwa kuweka kifusi hizo kilomita 7.5.
Lini?
Utekelezaji utaanza mwezi wa 9, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ngoja ngoja, mwezi wa 9 mvua inaanza? Eh? Sasa wananchi, nyinyi habari ya sijui kutakuwa na mvua inaanza au mvua haijaanza, hayo sio kazi yenu, hawa ni wataalamu. Sisi tuchukue ahadi hapa ya kwamba mwezi wa ngapi? Mwezi wa ngapi? Barabara inaanza. Sasa si ndio maana narudia mara mbili hapa, nadanganya mimi? Tutakula kichwa chake akidanganya. Sawa? Hii ndio faida ya kuja kwenye mikutano ya CCM. Sababu mikutano ya CCM ukiongea kero inapata majibu. Lakini mmeniambia hapa, mmesema unadanganya. Si ndio? Nimesema hapa, nimesimama hapa mimi mwenyekiti wa CCM wa mkoa leo tarehe ngapi? Tarehe 21. Huyu jamaa amesema mwezi wa 9 hizi barabara zinaanza. Mimi tarehe 20 mwezi wa 9 nitakuja hapa tena. Sawa? Tarehe 20 mwezi nakuja na tutakuwa napita na nyinyi. Hatuhutubii tena hapa. Tunakwenda kwenye hizo barabara moja baada ya nyingine kuona kazi gani inayofanyika. Sawa sawa? Hapo vipi? Hapo vipi? Yaani bwana wewe hatuje kuhutubia tena hapa. Ikifika mwezi wa 9 mimi nitakuja tarehe 20. Kwa hiyo jipange na watu wako.
Nalipokea mwenyekiti.
Tarehe 20 mimi nitakuja hapa, tutakwenda barabara moja baada ya nyingine. Hatuhutubii hapa tena. Ili muone kwamba Chama cha Mapinduzi ndicho chenye kutatua matatizo yanayowasumbueni. Wala msio na wasiwasi, kiamini Chama cha Mapinduzi na sisi tutatatua, kwa sababu ndio yenye serikali.
Hii ni K News habari.